DW Habari za Ulimwengu.
Na msomaji wako ni mimi Saumu Mwasimba, na kwanza ni muktasari wake. Rais Vladimir Putin wa Urusi amesema nchi yake itakuwa tayari kutumia silaha za nyuklia ikiwa uhuru wa nchi hiyo utakabiliwa na kitisho. Wapalestina kadhaa wameuawa katika Ukingo wa Magharibi kufuatia machafuko mabaya yaliyoibuka usiku wa kuamkia leo. Na Mahakama Kuu ya Rwanda mjini Kigali imemzuia kiongozi wa upinzani na mkosoaji wa serikali Victoire Ingabire kugombea katika uchaguzi ujao wa rais. Habari kamili. Moscow. Rais Vladimir Putin amesifu uwezo wa silaha za nyuklia za nchi yake na kutoa onyo kwamba yuko tayari kuzitumia ikiwa uhuru wa nchi hiyo utakabiliwa na kitisho. Matamshi hayo makali ya Putin yamekuja siku chache kuelekea uchaguzi mkuu utakaofanyika nchini Urusi, ambapo kiongozi huyo wa muda mrefu anatarajiwa kushinda muhula mwingine wa miaka 6 wa kukaa madarakani. Putin amesema silaha za nyuklia za Urusi ambazo zinaweza kufiatuliwa kutokea ardhini, angani na baharini ni za kisasa zaidi kuliko za nchi nyingine yoyote ile. Katika mahojiano yaliyofanyiwa na kituo cha televisheni ya taifa, rais huyo wa Urusi alipoulizwa ikiwa atakuwa tayari kutumia silaha hizo, alijibu kwa kusema ikiwa linahusika suala la uhai wa taifa la Urusi au uharibifu wa mamlaka na uhuru wa nchi hiyo, basi nchi hiyo iko tayari kutumia silaha hizo na nyingine zozote. Putin pia amepuuza kauli ya hivi karibuni ya rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ya kutoondoa uwezekano wa kupeleka wanajeshi wa nchi yake katika uwanja wa vita nchini Ukraine. Amedai wanajeshi wa nchi za magharibi toka hapo wamekuweko kwa muda mrefu nchini Ukraine. Ramallah. Machafuko mabaya yaliyotokea usiku wa kuamkia leo yamesababisha Wapalestina kadhaa kuuawa katika Ukingo wa Magharibi, huku polisi ya Israel ikisema Mpalestina mmoja amewashambulia kwa kisu watu wawili na kuwajeruhi katika kituo cha ukaguzi kilichoko karibu na mji wa Jerusalem kabla ya kupigwa risasi leo Jumatano. Machafuko yameongezeka katika eneo hilo la Ukingo wa Magharibi tangu kundi la wanamgambo la Hamas kuishambulia Israel Oktoba 7 na kuchochea vita vikubwa kati ya nchi hiyo na kundi hilo la Hamas katika ukanda wa Gaza. Kwa mujibu wa Wizara ya Afya ya Mamlaka ya Wapalestina, takriban watu 427 wameuawa Ukingo wa Magharibi kufikia sasa. Cairo. Qatar ambayo inashiriki kwenye mazungumzo ya kutafuta makubaliano ya kusitisha vita kati ya kundi la Hamas na Israel imesema ina matumaini ya kufikiwa makubaliano ya kumaliza vita vya Gaza kabla ya sherehe za kumalizika mwezi wa mfungo wa Ramadhani za Eid ul-Fitri. Sherehe za Eid zinatarajiwa kufanyika Aprili 10. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa Qatar, Majid Al-Ansari, amesema nchi hiyo inataka kuendeleza juhudi za kushinikiza pande zote mbili kufikia makubaliano. Awali wasuluhishi wa mgogoro huo wa Gaza walitarajia makubaliano ya kumaliza vita yangefikiwa kabla ya Ramadhani, lakini mazungumzo yamekwama huku mvutano mkubwa kati ya Israel na Hamas ikiwa ni suala la kipindi cha usitishaji mapigano. Kundi la Hamas linataka vita visitishwe kabisa na jeshi la Israel liondoke ukanda wa Gaza, wakati Israel kwa upande mwingine ikipinga hatua hiyo. Qatar inajaribu kutafuta maelewano kuhusu mzozo huo pamoja na Marekani na Misri. Mnaendelea kuisikiliza taarifa hii ya habari inayowajia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn. Strasbourg. Bunge la Ulaya mjini Strasbourg nchini Ufaransa limeidhinisha kwa mara ya mwisho sheria kadhaa za Umoja wa Ulaya zitakazotumika kusimamia matumizi ya teknolojia ya akili za kubuni ikiwemo mifumo kama ya ChatGPT. Maafisa waandamizi wa Umoja wa Ulaya wamesema sheria hizo zilizopitishwa zitasaidia kuwalinda raia kutokana na uwezekano wa vitisho vinavyoweza kusababishwa na teknolojia hiyo. Brando Benifei ambaye ni mbunge katika bunge hilo la Ulaya ni miongoni mwa wajumbe wa kamati iliyopewa jukumu la kutathmini sheria ya matumizi ya teknolojia hiyo.
After the approval,
Baada ya kuidhinishwa, kikubwa sasa kitakuwa ni utekelezaji wa sheria hiyo na kufuatiwa hatua kwa hatua na mchakato wa hiari wa makampuni na taasisi kuzingatia sheria. Kwa sababu mwanzoni sheria hiyo haitofanywa kuwa ya lazima, kuna kipindi kilichowekwa cha kuanza kulazimisha uzingatiaji wa sheria hizi.
a timeline of the mandatoriness of this legislation.
Nchi wanachama 27 Umoja wa Ulaya zinatarajiwa kupitisha sheria hizo mnamo mwezi Aprili kabla ya kuchapishwa katika jarida rasmi la umoja huo mwezi Mei au Juni. Na hatimaye Kigali. Mahakama moja mjini Kigali nchini Rwanda imesema kiongozi wa upinzani na mkosoaji mkubwa wa serikali Victoire Ingabire hana uhalali wa kugombea katika uchaguzi ujao wa rais nchini humo utakaofanyika mwezi Julai. Mahakama hiyo imesema uamuzi huo umepitishwa kutokana na mwanasiasa huyo huko nyuma kukutwa na hatia ya kuhusika na vitendo vya ugaidi na kuyakanusha mauaji ya halaiki. Na huo ndio mwisho wa taarifa hii ya habari za dunia kutoka idhaa Kiswahili ya DW Bonn.